Kimbunga Sally kinatarajiwa kusababisha mvua kubwa pwani ya kaskazini mwa ghuba ya Marekani kitakapotua sehemu hiyo kikiwa na uzito wa kipimo cha pili na kinatabiriwa kupata nguvu zaidi. Watabiri wa vimbunga wameonya uwezekano mkubwa wa kutokea dhoruba kali, mafuriko ya ghafla na vimbunga vingine vidogo vidogo. Hiki ni kimbunga cha pili kutokea sehemu hiyo katika muda wa mwezi mmoja. Kimbunga Sally kinachovuma kwa kasi ya kilomita 155 kwa saa kinatarajiwa kupita pwani ya Mississippi na Alabama. Waziri Mkuu wa Korea Kusini Chung Sye-kyun amesema nchi hiyo inalenga kutoa chanjo ya virusi vya korona kwa watu milioni 30 au asilimia 60 ya jumla ya watu nchini humo. Japo maafisa nchini humo wangependa kutoa chanjo hiyo kwa raia wake wote milioni 52, hali ya wasiwasi kuhusu usalama wa chanjo hiyo inailazimu serikali kuchukua tahadhari kubwa. Jumla ya watu 925 wamefariki kutokana na virusi vya korona kote duniani kufikia sasa. Waziri wa Afya Afrika Kusini Dr. Zweli Mkhize amesema kwamba utafiti umebaini kwamba karibu watu milioni 12, ikiwa ni karibu asilimia 20 ya jumla ya watu nchini humo, waliugua virusi vya korona bila kujua. Idadi rasmi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini humo ni karibu watu 651,000. Utafiti huo umezingatia idadi ya watu ambao wamegunduliwa kupata kinga mpya ya mwili kwenye damu yao inayopatikana baada ya mtu kuugua virusi hivyo. Utafiti huo umeeleza kwamba huenda asilimia kati ya 30 na 40 ya watu wanaoishi katika sehemu zenye watu wengi waliambukizwa virusi vya korona na kupona bila kujua. Na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameandaa kikao cha baraza la mawaziri siku moja baada ya kushinda kura kuhusu mswada wa kuwepo soko la ndani, hatua ambayo inatishia uwezekano wa kutopatikana mkataba kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya. Mkutano wa Boris na mawaziri wake umefanyika Westminster. Serikali ya Uingereza ilishinda kura hiyo ya Jumatatu kwa kura 344 kwa 263 na sasa inatarajiwa kujadili hatima yake bungeni kwa muda wa siku 4. Licha ya kushinda kura hiyo ya hatua ya pili bungeni, Johnson anaripotiwa kukabiliwa na uasi ndani ya chama chake. Hata hivyo, ameshinda jaribio la chama kikuu cha upinzani cha Leba kutaka kuzuia mswada huo.